Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi la yaskunu shay'un fil kauni wa la yataharraku illa bitaqdiri. Khalaqa kulla shay'in faja'alahu taw'a amrihi wa tadbirihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu khadat li jalalatihi wa 'azamatihi jami'u as-samawati wal aradin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wa ta'atihi ayuha as-salihun. Laqad sami'a al-jami'u ma hadatha fil 'alami min sawa'iqa muzamjira wa amtarun wa suyulun tabtali'u al-qura wa amtarun wa suyulun tabtali'u al-qura wa zilzalatun tukassiru bihazzatihi al-buyut sukanun 'aliquna fi manazilihim wa sayyaratu gharqat bil kamil buyutun ikhtafa kull ikhtifa kannaha lam takun albattata tabarihun wa zalazilun anifun ala sukani maghribina yatufu wa jawarifu ma'in tabtali'u alqura tumitu المقيم والضيف الكريم فحدت إثر حزته بيوت ومات تحت وطأته ألوف فكيف هي والقيامة حين تأتي وكيف البعث والحشر المخوف فيا مولى الجميع رضاك نرجو ولطفك ثم لطفك يا لطيف. Ndugu zangu, naosieni kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mungu ambaye yeye ndiye mfalme aliyeumba kila kitu. Hakuna kitu chochote katika dunia ambacho chaweza kutembea ama kutukutika ila kwa idhini yake yeye. Yeye ndiye anapanga kila kitu, na nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake aliyenyenyekewa na kila kilichomo katika mbingu na ardhi. Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama na ujumbe wake ukawa ni wa umma wote. Rehma na amani zimshukie yeye na waja wake wote waliomfuata Mtume Muhammad tangu zama hizo hadi leo na hadi siku kiyama kitakaposimama. Na kusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Amesikia kila mmoja wetu yaliyotokea duniani, ya radi zenye kuunguruma na kutishia usalama wa watu, mvua na mafuriko yenye kumeza vijiji na kuangamiza watu, matetemeko ambayo kwa kishindo chake imevunja majumba na kuwafanya watu waishi pasipotakiwa kuishi, magari yamezama, yamechukuliwa kama maboksi, magorofa yamepotea, utadhania kwamba hayakuwepo. Mikasa na matatizo na majanga yaliyokuwa mazito yameshukua ndugu wenzetu wa mji wa nchi ya Morocco, lakini pia ndugu zetu wa nchi ya Libya ambao hadi sasa vifo vinaendelea kuhesabika, wamezidi zaidi ya 12,000 na bado maiti zinazidi kukusanywa. Vipi hicho kiama kitakapofika, ikiwa hivi Mungu ndivyo afanyavyo? Na itakuwa vipi huko kufufuliwa na huko kusimamishwa mbele ya Mungu? E Mola wa waja wote, tunaomba radhi zako na tunaomba upole wako, ewe mwingi wa upole, ewe mwingi wa upole. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Akizungumzia tatizo kama hili na mambo kama haya, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala limithli hadhihi alnazilat inma mathalu hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma yaakulu an-nasu wal an'amu hatta idha akhadhat al-ardu zukhrafaha wazayyanat wa dhanna annahum qadirun wa dhanna ahluha annahum qadirun 'alayha ataha amruna laylan aw nahara fajalnaha hasidan kallam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Inma tahduthu hadhihi kulluha linatafakkar walinatadabbar walinauda ila rabbina azza wa jalla. Wallahu yad'u wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ithra hadhihi al-aya wallahu yad'u ila dari salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ndugu zangu, Mungu anatamka wazi kwamba mfano wa maisha haya ya dunia ni sasa na maji ambayo tumeyashusha kutoka juu ya mbingu yakachanganyika na ardhi, basi ikaota mimea ambayo yaliwa na watu na wanyama wao, na ikapata pambo. Na pambo lilotajwa hapa si la mimea tu, bali hata yale magorofa yanayojengwa na majitaa yenye kuwaka yenye kuvutia. Ardhi ikachukua pambo lake. Mungu anasema ikishakamilisha kwamba imechukua pambo limetimia, basi linaijiwa na jambo la Mwenyezi Mungu usiku au mchana. Ukija kuangalia ule mji utadhani kwa haukuwepo. Tunajifunza nini katika haya? Natakiwa tujifunze sana juu ya mambo haya na turejee kwa Mwenyezi Mungu na tutambue kwamba kwake tu tutarejea na yeye sio wa kuchezewa. Baada hadhihi almashahid almurawwi'a almukhawifa allati yursiluha Allahu liiqadhi alqulub, udhakkiru nafsi wa anfusakum bitauba walinaba ila Allah azza wa jalla. Wa ya'lam aljami' kama qala ash-sha'ir inna alfana min albaqa'i qaribu wa inna zamana idha rama la musibu wa anna zamana li ahlihi mu'addibun law kana yanfa'u fihim at-ta'dibu. Sifatu zamani hakimatun wa balighatun arabi wa balighatun. Sifatu zamani hakimatun wa balighatun wa anna zamana la sha'irun wa khatibu. Kad yukallimuka zamanu bi alsunin arabiyatin wa araka laysa tujibu law kunta tafham an zamanika qawlahu laghashaka tafajjun wa nahibu. Mshairi anasema kuisha kwetu kuko karibu sana huku na huku kuwepo kwetu, na hakika hizi zama zikiamua zikulenge kwa mshale wake hazikukosei, zinakupata tu. Inna zamana li ahlihi muadibun, hizi zama kwa wale wanaishi katika zama hizo ina tabia ya kuwatia adabu. Lau kana yamfau fihi mutadibu, lakini lau kama hayo mafunzo yake maskini mwanadamu angekuwa anaelewa. Sifa ya hizi zama, zinajua kutoa hutuba na zinatunga zenyewe mashairi. Angalia mashairi yake yalivyokuwa na athari katika mioyo yetu, yalitokea katika dunia yote, yanatueleza turejee kwa Mola wetu. Lakini pamoja na yote hayo yanayotokea, ma hadhihi an-nakabat wal ma'sat allati halat bina, walakin fi hadhihi al-umur allati taqa'u fiha manafi'un allati salbiyatun yanbaghi an la tafutana. Inna min hikmati llahi ta'ala fi wuqu'i hadhihi zalazil tadhkiru al-insani biqudratihi subhanahu wa 'azim quwwatihi, wa tadhkiru al-insani bidha'fihi wa hajatihi wa 'ajzihi. Falkawnu kulluhu khadi'un lillah wa huwa subhanahu la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama'. Fa idha arada shay'an innama yakunu lahu Inama yaqulu lahu kun fayakun wala yamliku al-insanu mahma tagha, mahma tagha wa ata wa mahma ta'allama tatawwar, la yamliku an yusakkina au yuskina al-ardha idha taharrakat wala an yamna al-balaya idha tahaqqaqat mahma taqaddumihi. Haya, katika haya majanga ni kutokea yana mafunzo, na haya mafunzo ni kwetu sisi Waislamu, wengine hawawezi kuyapata. Miongoni mwa mafunzo hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa haya yatokeayo, miongoni mwa matetemeko, mafuriko, radi na vitu vingi vinavyotokea, kuna makumbusho makubwa kwa mwanadamu ili akumbuke uwezo wa Mungu wake na jinsi alivyokuwa na utawala juu yake. Akilitambua hilo, atajua kwamba ulimwengu wote unamnyenyekea Mungu, na yeye Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo, si hapa mbinguni, ardhini wala mbinguni. Na pale atakapo jambo huliambia tu kuwa, na hapo hapo lawa. Mwanadamu hamiliki chochote, vyovyote atakavyokuwa akaambiwa ni mkubwa, na vyovyote atakavyokuwa taaluma yake imepetuka, bado hana la kuweza kufanya chochote. Haiwezi kuiambia ardhi inapotaka kutetemeka usitetemeke, wala hawezi kuzuia janga lolote linapotuka lisitokee. Lakini katika majanga haya pia kuna faida nyingine kubwa ambayo tunatakiwa tuishike. Min almanafi allati najiduha fi hadhihi almaasat wanakabat allati tahullu bina ma'rifatullahi warrujuu ilayhi, wa inna min qudratillahi wa 'azamatihi an ya'dhana lil ardi fatattariba bi ahliha wa tataharraka bihim fadabainama huwa fi sukunin wa amani wa rukunin ila mashaghilihim wa itminanin idha biha tatazalzalu al-ardu min tahti aqdamihim wa takhiru alayhim as-suqfu min fawqihim wa yuriyahum subhanahu wa ta'ala ayatihi ayat qudratihi ma yahsulu lahum bihi. Wa innama yanbaghi lil-insani idhan an yatadhakkar wa ya'tabir wa yauda ila at-taubati wal-inaba wal-istibsar fatafiqa an-nufusu ba'da ghaflatiha wa talina al-qulubu ba'da qaswatiha. Qala Allahu ta'ala dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum maratan ukhra bitaqwa Allah wa ta'atihi kama usi nafsi dhalika. Ndugu zangu, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu na kumcha. Hakuna faida yoyote ya haya yatokeayo pale yanapotokea ila wewe ya kuongoze mbele kwa Mwenyezi Mungu. Wamesema maulama juu ya mambo makubwa kama haya yatokeayo. Je, inakuwa ni hasira za Mungu katuchukia au ni mtihani wa kutaka kutubeba tunyanyuke? Kipimo hicho unacho wewe mwenyewe. Pale linapotokea jambo likakufanya uzidi kumtii Mungu, na kumnyenyekea, basi tambua hilo limekuja ili likunyanyue, halikuja kama balaa. Wasan tuhibbu shay'an wasan takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda mkachukia jambo kumkuwa kumbe kwenu ni zuri. Ma kullu nakabati nikma wa innama fi ba'd al-ahyan ta'ti nakabatu rahma wa minna. Min ba'd al-manafi allati najiduha fi mithli hadhihi an-nakbati manhi shahada lilmu'minin alladhina usibu wa matu fi mithli hadhihi al-kawarith. Min hikami llahi fi hadhihi al-ibtila annahu subhanahu yumayyizu bihi almu'minuna ar-radhina as-sabirina min as-sakhit al-fajir, wa innahu subhanahu yajtabi min almu'minina shuhada, fa inna sahiba al-hadmi shahidun kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma ta'udduna ash-shuhadaa fikum? Qalu ya Rasul Allah, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid. Qala inna shuhada ummati idhan laqalil. Man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid, wa man mata fi sabilillahi fahuwa shahid, wa man mata fi at-ta'un fahuwa shahid, wa man mata fi al-batni fahuwa shahid, wal ghariqu shahidun. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema, haya yanayotokea yanatokea si kwa sababu tu ya kukasirikiwa, lakini wakati mwingine yanatokea kwa ajili ya neema na zawadi. Miongoni mwa zawadi zinazotokea katika majanga kama haya ni kuwapa baadhi ya wale wanaokufa katika majanga kama haya nafasi ya kuwa mashahidi mbele ya Mungu. Imepokewa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ma ta'udduna shuhada fikum, hebu niambiani mwawahesabu vipi mashahidi miongoni mwenu? Shahidi nani mjuavyo nyie? Wakajibu walivyojibu, Mtume akawajibu akaambia inna shuhada, wakajibu wakasema kwamba yule aliyekufa katika jihadi ndio shahidi. Mtume akasema inna shuhada ummati idhan la qalil, ikiwa maneno yenu ndio sahihi, basi mashahidi katika umma wangu watakuwa ni wachache mno, mpaka apigwe kwenye vita itakuwa mashahidi wachache mno. Wakamuuliza, faman hum ya Rasulallah, tueleze basi hao mashahidi ni akina nani? Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, man kutila fi sabilillahi fa huwa shahid, mwenye kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu huyo ni shahid. Wa man mata fi sabilillah fa huwa shahid, aliyekufa akiwa anapigana jihadi au katika njia ya kazi ya Mwenyezi Mungu ni shahid. Wa man mata fi tauni fa huwa shahid, na mwenye kufa kwa ugonjwa wa kuambukiza pia amekufa shahidi. Na mwenye kufa kwa ugonjwa wa tumbo pia kafa shahidi. Hapa akina mama wote wanaokufa kwa uzazi wajue kwamba wameruzukiwa nafasi ya kufa mashahidi. Au ugonjwa wote wa tumbo, atakayekufa kwa ugonjwa kama huo kafa shahidi kwa ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man mata wal ghariqu shahid, na yule afaye kwa maji kama ndugu zetu waliokufa katika nchi ya Libya, wote wale biidhnillah wamekufa wakiwa mashahidi. Almu'minun hum wahdahum ahlul intifai bihadhihi alayat wan nakabat, waumini wao peke yao ndio ambao wanaonufaika na haya majanga yanayotokea. Amma ghairuhum fama taziduhum illa tughyana, ama wasiokuwa waumini hawaongezeki chochote kwa matukio kama hayo ila kupotea zaidi. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, ma tughni alayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun, hakifai chochote katika mambo haya yenye kumkumbusha mtu na makatazo ila kupotea labda kwa wale walioamini. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika Qurani, wanukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira, tunawaletea mambo yenye kutisha ili mtu akatazike abadilike, lakini akija wao hawazidi ila kupotea na kuangamia zaidi. Kama vile mtu kuweza kusema sasa Mungu gani ambaye kaua watu wote hawa? Tayari mtu anazidi ukafiri wake badala ya kuamini. Sasa tuwe makini Tuko katika zama ambazo matukio kama haya yanatokea sana. Kuwa katika wale ambao wenye kunufaika na matukio haya baada ya kuwa katika wale ambao wanazidi ukafiri na kupotea. Ndugu zangu, haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa kweli, mtume ambaye miujiza yake mpaka leo inaendelea. Na huku kutokea haya zalazil na matatizo kama haya ni dalili ya kwamba huyu ni mtume wa kweli, kwa sababu aliyatabiria yote kwamba atakuja kutokea. Ndugu zangu, kipenzi chetu mkubwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mwezi wake wa kuzaliwa umefika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka katika kitabu chake kitukufu, miongoni mwa aya alizozituma akashusha aya isemayo inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma tufi ibadika almankubin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a al-mahdiyyin min ba'di amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين والمؤمنين جميعا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم الطف في عبادك، اللهم الطف في عبادك المنكوبين في المغرب وليبيا وغيرها من بقاع المسلمين، وانجي عبادك المستضعفين. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، وحفاة فاحملهم، وعراة فاقسهم، ومساكين فارحمهم يا راحم المساكين. اللهم وفق ولاة أمورنا رؤساء دولنا الإسلامية كلها، وأخذ بالذكر رئيس دولتنا أمنا سامية سلوح حسن. الله وأخص بالذكر رئيس دولتنا ماما سامية سلوح حسن، وملك المملكة المغربية ملك محمد السادس مشيد هذا المسجد الذي نحن فيه ولي عهده، ومفتي تنزانيا لما يحبه الله ويرضى. اللهم بلطفك خذ بنواصيهم للبر والتقوى، وأمنا في أوطاننا، واصل أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أعذنا من الفتن والشرور يا عزيز يا غفور. وإني فوق هذا المنبر الشريف لا أنهي هذه الخطبة بتقديم كلمة تعزية لكل دول المصابة، المملكة المغربية وجمهورية ليبيا. خطاب تعزية أقدمها بخطاب هذا بأحر التعازي واصدق المواساة لكم إخواننا الأحبة لهذه المصيبة العظيمة التي حلت بدياركم. نسأل الله عز وجل أن يهب لكل فقيد وشهيد جنة عرضها السماوات والأرض. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة. ونحن مع هذا العزاء سنقيم بعد صلاة الجمعة هذه التي ستقام آنفا صلاة الجنازة للغائب لهم جميعا المتوفون أو المتوفين في هذه الدول كلها حتى يتغمدهم الله برحمته. أحسن الله عزاءكم في مصابكم وواساكم من جزيل رحمته وحنانه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.